Unajua makameramen wamelala.
Mitihani ya taifa ya KCPE na KCSE huwa ni kilele cha wanafunzi baada ya miaka 8 katika shule ya msingi na miaka 4 katika shule ya upili. Kwa baadhi ya wazazi kugharamia ada ya kujisajili kwa wanafunzi hawa kwa mitihani yao huwa kibarua, lakini sasa si kibarua tena, maanake serikali katika bajeti ya mwaka huu na mwaka ujao imegharamia ada hizo.
The government has invested over 5 billion to ensure that candidates in 2014, KCSE 2015 are not going to pay.
Matamshi ya Julius Melly ambaye ni naibu mwenyekiti wa tume ya bunge ya elimu alipohudhuria hafla ya elimu kule Kapsabet ni ya siku chache tu baada ya agizo hilo kutolewa na waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi. Isitoshe, serikali itaongeza kiwango cha fedha kinachotolewa kwa kila shule. Sasa hivi serikali hutoa shilingi 1,020 kwa kila mwanafunzi wa shule ya msingi, lakini kuanzia mwaka ujao huenda ikaongeza hadi shilingi 1,520. Kwa wanafunzi wa shule za upili, ada hii huenda itaongezwa kutoka shilingi 10,600 hadi shilingi 13,200. Watahiniwa wa KCPE mwaka huu walilipa shilingi 800 na wale wa KCSE walilipa shilingi 5,600.
Sisi wazazi tunaona kuwa ni it's a good gesture, ni jambo zuri sana, ni bora tu isiwe political, kuwa isiwe ni ya kisiasa baadaye.
Kwa upande wake, naibu mwenyekiti wa muungano wa walimu wa shule za sekondari alishtumu kanuni mpya za TSC zinazowazuia walimu kuwa wageni wa heshima katika sherehe.
Tunakataa hiyo document ya TSC ya kufanya walimu wakuwe mapakasi. We will not accept. Wale wanataka tutembee kwa vidole. We will not accept that. We want teachers wafanye business na kazi inaendelea.
Yote haya ni ya kuzidisha mwanga katika tasnia ya elimu nchini. Victor Wetende, Citizen Nipashe.